Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametulinda, ametuweka hai hata masaa haya. Na nichukue nafasi hii ya mchana huu wa leo kukaribisha sana katika somo fupi tunapokuwa tukielekea masaa haya ya Sabato. Baada ya uumbaji, wanadamu wanazaliana kama matokeo ya muunganiko kati ya mbegu ya kiume na yai kutoka kwa mwanamke. Yaani mbegu ya kiume na yai vikiunganika ndiko tunapata maisha ya mwanadamu yanaanza. Na seli zote za mwanadamu alizokuwa nazo zinatokana na uwezo wa seli moja kugawanyika na kutengeneza seli nyingine tofauti tofauti zinazotofautiana kimuundo na hata katika ufanyaji kazi wake ndani ya mwili. Katika ukuaji wa mwili, organ na tishu zinapotengenezwa zinategemea vitendo vinne linganifu na kamilifu katika seli. Yaani ili organ iweze kukua na tishu ziweze kukua na miili yetu ikaweze kukua, cell zikaweze kupatikana, zinategemea vitendo vinne linganifu na kamilifu. Kitendo cha kwanza ni mgawanyiko wa cell. Kitendo cha pili ni kuhama kwa seli. Baada ya seli kugawanyika, seli huhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Jambo la tatu ni kutofautiana kwa seli. Si seli zote zinafanana. Ingawa zote zimetokana na seli moja, lakini seli za ubongo ni tofauti na seli za ini. Seli za moyo ni tofauti na seli za misuli, zinakuwa zikitofautiana. Lakini jambo la nne ni mpangilio wa kufa wa hizi seli. Ikitokea kwenye maisha ya mwanadamu ya kwamba kushindwa kufanya kazi kwa hatua yeyote kati ya hizi nne kunaweza kukapelekea mwanadamu kupata magonjwa au mwanadamu kuzaliwa akiwa si yule binadamu wa kawaida, akiwa na matatizo ya kuzaliwa kwayo. Vivyo hivyo, hata katika kanisa la Mungu sote tunatokana na chanzo kimoja. Wote uwezo wetu wa maisha ya kuishi unategemea uwezo wa mmoja tu, yeye aliyeshinda kaburi na yeye aliyeshinda mauti. Yaani uwezo wetu wa kuishi unategemea Kristo anavyoweza kufanya kazi katika maisha yetu. Na katika ufanyaji kazi wake katika maisha yetu, Kristo ametuweka katika namna za ajabu sana. Anahitaji tuweze kufanya kazi kwa ulinganifu na anahitaji tuweze kufanya kazi kikamilifu. Kuna mgawanyiko ndani ya kanisa lake, mgawanyiko wa karama na talanta. Kuna kuhama kwa watendakazi wake kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kuna kutofautiana kati ya watendakazi wa Mungu. Si kutofautiana katika mafundisho, la, si kutofautiana katika ukweli, la, bali ni kutofautiana katika namna ya kuwasilisha ujumbe wa Mungu. Nitakupa mfano. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Elia na kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Namna walivyofikisha ujumbe kwa Israel ni kwa namna ya pekee sana, walitofautiana, ingawa wote walifikisha ujumbe sawa Mungu aliyohitaji ufanyike. Lakini jambo la nne, Mungu ana mpangilio wake wa watendakazi wake kumaliza kazi zao. Kama mwili ulivyokuwa na mpangilio wa kufa kwa seli, vivyo hivyo Mungu ana mpangilio wa kila mtu anapomaliza kazi yake aweze kuachia ngazi. Jambo lolote katika maisha yetu ya Kikristo, kushindwa kufanya kazi kwa hatua yoyote kati ya hizo nne nilizokwisha kuzielezea ndani ya maisha ya Kristo husababisha watendakazi, washiriki na jumuiya ya Kikristo kupata magonjwa mbalimbali ya kiroho.
Na matokeo yake ni kwamba Wakristo wanaoingia ndani ya kanisa, Wakristo wanaobatizwa kuingia ndani ya kanisa, wanakuwa na matatizo kama mtu ambavyo amepata matatizo ya kuzaliwa kutokana na shida yoyote katika hatua zile nne za seli. Ndani ya juma hili, ni mara ngapi umetumia karama yako kuifanya kazi ya Mungu? Ni mara ngapi umetumia mvuto wako kuwaonyesha watu upendo wa Kristo? Ni mara ngapi umewaonyesha watu juu ya habari njema ya tumaini? Ni mara ngapi ndani ya wiki hii umemweka wazi mnyama na kuonyesha watu hatari iliyoko mbele yao? Ni mara ngapi umewaandaa watu juu ya Yesu Kristo mara ya pili? Kwa kushindwa kwa wewe kufanya kazi ya Mungu ni kwamba umeshindwa kutekeleza moja ya hatua nne za msingi sana zinazofanana na hatua katika ukuaji wa mwili wa binadamu. Na hivyo hali yako ya kiroho inakuwa imedhoofika na kudhoofika na kudhoofika sana. Mungu anahitaji tuweze kufanya jambo fulani katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni anahitaji tuweze kuwa watendakazi pamoja naye shambani mwa Bwana. Na kwa sababu ya upendo wake anasema maneno haya. Tunaporudi kwake yeye aliyekuwa chanzo cha uhai, Ezekiel 36 fungu la 26, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Kwa kama tukimgeukia Mungu na kama tukienda kwake, Mungu atageuza maisha yetu. Mungu atatufananisha na atatusababisha tuweze kutimiza hatua zile nne. Na Samueli wa kwanza 10 fungu la 9, Biblia inasema, ikawa alipogeuka kumwacha Samuel, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Sauli alipojitenga na kuachana na Samueli baada ya kuzungumza naye na kupewa habari njema, Mungu alimbadilisha moyo. Vivyo hivyo katika maisha yetu siku hii ya leo, tunapokuwa tukitafakari namna tulivyomtumikia Mungu katikati ya wiki juma hili, tunapogundua makosa yetu, tunaporudi kwake, tunapoenda kwa unyenyekevu, tunapoutafuta uso wake, ahadi ya pekee kwa Mungu kwetu ni hii, ni kwamba naye atabadilisha mioyo yetu, na matokeo ya kutubadilisha mioyo yetu tutakuwa viumbe vipya, nasi tutaweza kufurahia habari njema. Mungu akubariki sana unapotafakari ujumbe huu na kuona ni wapi ulipoanguka unaporejea na kutubu. Happy Sabbath, happy day.